Rafiki yangu mpenzi na ndugu yangu katika Kristo, msikilizaji wetu kwa makatekista wa misionari kwa TikTok, ona sasa, unayetufuatilia kupitia YouTube yangu ya Katekista Vincent. Asante tena kwa siku ya leo. Asante kwa nafasi Mungu ametupatia kuendelea kukuletea mfululizo wa masomo haya. Endelea kufuatilia. Asante kwa viewers wengi mnavyofanya, subscribers wengi mnavyojitokeza. Ingawa 80% ya watu ambao mnatazama hamja subscribe, ni 18% tu ambao wamesubscribe. Lakini sisi nia yetu ni kukufikishia ujumbe. Unaposubscribe unatusapoti na sisi katika utumishi wetu. Nikualike na niombe tuanze pamoja tena katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, sante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sante Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Sante Mungu kwa kila msikilizaji wetu kokote aliko, katika hali, katika mazingira, katika changamoto ya kifamilia, ya kiuchumi, ya kiroho, ya mahusiano binafsi na wewe. Mungu, namleta mikononi mwako kwenye kiti chako cha enzi cha rehema. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, kwa ubatizo wangu naomba niweze tena kulinena neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Nisimame kama nabii, nisimame kama mfalme kuitangaza neno lako, kushuhudia na kushirikisha neno lako. Naomba ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Naomba uwafungulie ndugu zangu macho na masikio ya ndani, liruhusu neno lako liwaponye na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi msikilizaji mpenzi, mara ya mwisho tulikuwa tumeongea kwa habari ya mwanamke, tuliongea kwa habari ya kutangatanga, tukaongea kwa habari ya uasi. Biblia imesema kwenye Yeremia, imetufundisha hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo tuliona kuhusu kutangatanga, tukaona kuhusu uasi. Tuna mengi tuliyojaribu kuyapitia, lakini uasi ni uasi, na nyuma ya kutangatanga kuna roho ya uasi. Leo nataka kwenda kwenye eneo lingine. Leo nataka kwenda kwenye somo lingine kuhusiana na hilo. Kama Biblia inasema Bwana ameumba jambo jipya duniani, maana yake nini? Anataka kusema kibiblia mwanamke ni lango. Kibiblia mwanamke ni lango. Narudia hii sentence tuelewane vizuri. Nasema hivi, Biblia imesema kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Jambo lenyewe jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Kama Mungu ameumba jambo jipya duniani na anataka kulipitisha kwa mwanamke, ina maana mwanamke ni lango. Na kama mwanamke ni lango, hapa kuna jambo la kuzungumza kabla hatujaenda kuona kwenye hilo jambo linaloumbwa namna linavyofanya kazi. Tunaenda kuona kwenye hili lango linalopitisha mambo. Mama yangu mpenzi, baba yangu mpenzi, naomba tukubaliane jambo hili. Wanaume tuna msaada mkubwa wa kumsaidia mwanamke kukaa kwenye position, kukaa kwenye nafasi yake, lakini mwanamke asipokaa kwenye nafasi, naomba uwe na uhakika na ninachokueleza. Vitu vyote vizuri vinavyokusudiwa na Mungu kuja kwa ajili ya maisha yetu na familia zetu vinapita kwa wamama, na vitu vyote vibaya anavyotaka kuvileta shetani duniani vinapita kwa wanawake. Kwa itategemea mwanamke alivyokaa. Alivyokaa anaweza kuruhusu shetani akapitisha mambo au Mungu akapitisha mambo. Hapa naomba niseme jambo kwa hakika pia. Inaweza kutokea wewe mama umepata mwanaume ambaye hajitambui, umepata mwanaume ambaye anajitafuta, umempata mwanaume ambaye hana mwelekeo, umepata mwanaume ambaye safari yake bado haijaseto kimaisha, kitabia na kadhalika. Dawa kubwa ni wewe mama, dawa kubwa ni wewe mwanamke. Ndiyo, anaweza kuwa kuna makosa ya malezi ya wazazi, kunaweza kuwa na makosa ya yeye mwenyewe kutokumjua na kumpenda Mungu. Mwanamke ni mtu wa mwisho au kusaidia au kumalizia.
Kumalizia kwa maana ya azidi kuwa mbaya au umsaidie arudi kwenye nafasi, kwa kuwa Biblia imesema mwanamke atamlinda mwanaume. Wewe ni lango linalopitisha. Linapitisha nini? Basi twende pamoja, twende taratibu. Kwa Eva dhambi iliingia duniani. Kwa Eva uharibifu uliingia duniani. Kwa Eva laana iliingia duniani. Kwa Eva uovu uliingia duniani. Lakini pia kwa Maria wokovu umeingia. Kwa Maria Yesu amekuja. Kwa Maria tumaini limekuja. Kwa Maria amani, furaha imekuja. Kumbe kibiblia mwanamke anaweza kuwa Eva au Maria. Anaweza kutumiwa na Ibilisi, anaweza kutumiwa na Mungu. Halafu mwanamke ambaye hajui mahali pa kusimama, vyote vinaweza kupita. Mungu anajitahidi kupitisha mambo yake, shetani naye anapitisha mambo yake. Kanisani yumo, kwa waganga yumo, kila kitu kinapita. Kanisani yupo, kwenye mambo ya kidunia yupo, umbea yupo, kwenye kusali na novena yupo, kwenye unafiki yupo, vyote vinapita. Huyu mwanamke bado hajajifahamu. Kwa nini? Hajasimama kwenye nafasi, hajajua anachopaswa kufanya. So ninachotaka kusema leo, kibiblia mwanamke ni lango. Kitu kikubwa ambacho nataka uondoke nacho leo, kibiblia mwanamke ni lango. Unaweza kuwa Eva au Maria. Sasa tunaweza tukaona tofauti ya hawa watu wawili. Naomba tujaribu kuanza na Eva. Usije ukamlaumu Eva. Jiangalie sana maisha unayoishi. Huenda unafanya mabaya, huenda wewe una uelekeo wa Eva, tabia yako ni Eva, hata kama kwa jina unaitwa Maria. Kwa ubatizo ni Maria, lakini kwa maisha na tabia ni Eva. Kwa namna gani? Hebu tuende pamoja. Angalia kwanza mazungumzo yaliyokuwepo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mazungumzo yaliyokuwepo kati ya Eva na nyoka. Nyoka anamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo Mungu alivyoambia, msile matunda ya miti yote ya bustani. Angalia hili swali. Kuna vitu kadhaa vya kujifunza hapa. Cha kwanza, kama Mungu angewaambia wasile matunda yote, si wangekufa na njaa? Nyoka hakuwa anamaanisha hiyo. Kuna mahali alikuwa anamleta Eva. Jibu la Eva lilikuwa sahihi kabisa. Matunda ya miti yote tunaweza kula, isipokuwa tunda la mti wa katikati tusilile. Swali la kujiuliza, Eva alikuwa na lazima ya kumwambia nyoka hayo? Nyoka alikuwa na lazima ya kujua hayo? Mazungumzo yake, maisha yake ndani na Mungu wake na mume wake, kuna ulazima gani wa nyoka kuyafahamu? Shida ya wamama, mnaongea sana. Wamama mnaongea sana, nyi wamama mnaongea sana. Halafu bahati mbaya sio kuongea tu, unaongea wapi? Unaongea nini? Hamchagui cha kuongea. Wataalamu wanasema mwanamke anaongea maneno 25,000 kwa siku, na katika 25,000, 22,000 ni pumba, 3,000 tu ndio maneno yenye maana. Katika 25,000, 3,000 tu ndio yenye maana, 22 pumba. Wamama mnaongea sana na mnaanguka kwenye kuongea, mnapatikana kwenye kuongea, mnategwa kwenye kuongea, mnakamatwa kwenye kuongea. Mithali 6 aya ya 2 anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno yako mwenyewe. Wamama mnaongea. Basi sababu sio kuongea, mnaongea nini na nani? Unaongea nini na nani? Je, hilo jambo unaloongea huyo unayemshirikisha ilikuwa lazima alisikie? Alikuwa na umuhimu wa kulisikia? Mambo ya familia yako yako mtaani, shoga yako umemwambia, ulemavu wa mume umeutangaza, kilema cha watoto umesema, maisha magumu umesema, maisha mazuri umesema. Wewe unafikiri kila unayemwambia anafurahia sana maisha mazuri unayoishi? Ukitaka kufanya kitu umeshazungumza. Wamama, Mungu awasaidie. Akamjibu shetani jibu la kweli, lakini alikuwa mahali sahihi. Wamama wengi mnaongea na mambo mengi mnaongea huwa ni ya kweli, lakini hamuongei mahali sahihi. Hampimi vitu vya kuongea, hamchagui vitu vya kuongea, hamtafiti kwa nini unasema. Huyo mtu anayekuuliza ana hasara au faida kiasi gani? Wewe una faida ya kumjulisha hilo kwa ajili ya nini? Yaani wewe wamama, nyie wamama mnaongea sana, maharage ya Mbeya maji mara moja nyie. Hayo maharage ya Mbeya, ukikuta mama anaongea sana vitu vyake, hata mambo ya ndani, Mambo ya nyumba yake, anaongea ongea sana, kisa tu shoga rafiki mnafanya naye kazi, mmekutana naye kazini, unamfanya ni ndugu yako kuliko mumeo, kuliko baba yako na mama yako, kuliko ndugu zako. Unaongea sana mama, unachonga sana mama, hivyo vinawaponza nyie. Nina ushuhuda wa wamama mnaongea mpaka mnasababisha hao marafiki zenu hao hao wanarudi kwenda kukutongozea mume. Yaani mume wewe ndio umemtongozea kwa jinsi ulivyomwambia mambo yako yote, umemwambia huyo huyo unayemwamini, unayemuona shoga, siku ya siku kayachoka, mmepishana, kayamwaga, mume kayasikia, mume kuyasikia, anamtafuta yule kujua, mama anajiweka hadharani, kwisha habari yake. Nini chanzo? Ni wewe katika kuongea. Wamama kuongea kuna waponza. Mama we ni lango, unaongea nini? Chunguza from that time, unaongea nini? Unaongea nini? Unataka kumwambia huyo kwa ajili ya nini? Kwa faida gani? Je, haya unayomwambia kesho kutwa mkitofautiana akiyatoa utamlaumu nani? Ulitumwa na Mungu, Mungu alikutuma ukamwambia huyo. Na siku hizi nyie mnaojiita wapendwa, mmekuwa wambea kwa mlango wa pili. Naomba nikushirikishe tuombe. Kweli Roho Mtakatifu kakutuma ushirikishe au mbea wako unakutesa? Ni kweli Mungu kakutuma ushirikishe au umbea wako unakutesa, umekubana, huna mahali pa kusemea, unausema kwa kisingizio cha maombi, kwa kisingizio cha kuombewa na kushauriwa? Hebu sasa unisikilize tena. Mwanamke ni lango. Angalia kilichotokea aliposema matunda yote tunaweza kula, lakini tunda la mti wa katikati tusilile, tukila tutakufa hakika. Shetani akamwambia hakika hamtakufa. Mungu alimpa hakika na shetani kampa hakika. Biblia imesema nini? Alipolitazama lile tunda nalo limeiva na la kutamanisha, siku zote alikuwa nalo, alikuwa hajalitamani. Alipoambiwa maneno yakamfanya akatamani. Kumbe wamama, kuongea kwenu ndiko kunakowaponza. Mungekaa kimya, mungekuwa salama. Wamama mnaongea sana. Na mwanaume ukishaongea akakuona unalukaluka, unajifanya oh, mara unaumwa, mara una safari, mara una biashara, mara sijui nyumbani kumekuwa, mara mume wangu mkali, mara unajua mimi hizo tabia sipendi. Yaani hicho kitendo cha kuongea tu kinatosha kuthibitisha wewe unawezekana. Wewe unawezekana. Ungekaa kimya asingejua unawaza nini. Kuongea kuna kuponza. Mimi nachatigi naye tu, sina nia mbaya. Mambo yake hayo mimi simo, mimi nachatigi naye tu. We chati basi mama. Chati nakwambia, umeenda na maji wewe. Siku zako zinahesabika. Siku zako zinahesabika mamangu mpenzi. Mamangu, mimi niko hapa kukwambia jambo moja tu. Jambo moja tu niko hapa kukwambia leo. Wewe ni lango. Angalia vitu unavyofanya, angalia mambo unayoongea. Yatakuponza mama. Yatakuweka mahali pagumu mama. Yatakumaliza. Unaongea mambo ya nyumba yako ukijisingizia maombi, ukijisingizia ushauri, ukijisingizia rafiki yako shoga, yamekubana. Wamama wengi hamjui kuweka vitu kifuani. Alianza Eva, we unaendeleza tu. Kwa hiyo unaelewa unachoendeleza leo. Okay, naomba unisikilize tena. Nisikilize mamangu mpenzi. Nisikilize vizuri na Mungu akusaidie. Unajua Biblia inasema akachuma akala, akampelekea na Adamu naye akala. Kumbe maskini ya Mungu, sisi wanaume mara nyingine tunaingizwa mkenge kutokana na kusikiliza mawazo. Unaona wanaume wengi hawapendi kuwasikiliza wamama, usifikiri ni wabaya. Wana hofu kwenye kila unachowashauri, lazima asikilize mara tatu, lazima akipime mara nne. Kwa nini? Je, tunataka kula tunda? Yaani wewe uniamini, sio habari ya kutokukuamini au kukuamini. Ni habari ya tatizo la wewe kuongea sana na kuchanganya madesa. Ni habari ya kwamba huyu ndiye anayetakiwa akae na wewe kwa akili apime vitu. Unajua mume wangu nikimshauri anisikilizi, akishauriwa na wengine anasikiliza. Ni neno la Mungu, lazima awe makini kukusikiliza wewe. Unachohitaji, kuna vitu unavyohitaji kuvifahamu, na hivyo nitakusaidia siku zinavyoendelea nini cha kufanya ili uweze kumsaidia. Endelea kusikiliza masomo yetu. Tofauti na hivyo, rafiki yangu mpenzi, naomba nikuhakikishie, unaweza ukaona hakusikilizi. Kuna vitu kadhaa vya kuvijua, vya kuvifuatilia kwa uangalifu ili aweze kukusaidia. Sasa mimi naomba nitoke hapo, nenda kaangalie Injili ya Luka.
Angalia vizuri mazungumzo ya Mama Bikira Maria na malaika. Naye alikuja pia. Angalia vizuri, malaika akatokea, anamwambia Maria, salamu Maria, uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na huyu atakayezaliwa kwenye tumbo lako ni mbarikiwa, mwana wa Mungu, ataitwa Yesu na kadhalika. Angalia majibu ya Maria. Inawezekanaje jambo hili wakati mimi simjui mume? Angekuwa Eva angesema, yeye Bwana fanya haraka asije Mungu akagairi. Umeona tofauti ya Eva na Maria? Umeona tofauti yako na Mama Maria? Ni malaika kabisa kaleta ujumbe, lakini Mungu wala Maria wala hajapokea haraka, wala haisumbui kwamba malaika kaja. Tuupime. Biblia yenyewe inasema jaribuni neno, zijaribuni roho, muyapime maandiko. Sio kila mhubiri umeenda kisa tu anatoa miujiza, kisa watu wanapona, umeenda. Jaribuni roho. Maria alimjaribu mpaka malaika. Wewe binadamu tu anafukuza pepo, ushaenda. Maskini ya Mungu, kwisha habari yako. Imani yako imefia hapo. Ukahama na kanisa, ukahama dhehebu lako, ukaoa na kuolewa bila ndoa. Nini maneno? Huja huna uwezo wa kupima roho. Huna uwezo wa kupima maandiko. Huna uwezo wa kujua mhubiri anayekuletea habari ya wokovu na anayetumia neno la Mungu kwa ajili ya biashara. Huna huo uwezo wa kupambanua. Maria akamwambia, nitajuaje mimi simjui mume? Malaika anamwambia, oh, unajua Maria nguvu zake zitakufunika. Bado angalia mazungumzo, walibishana zaidi ya mara tatu, na mara ya nne Maria alimwambia sentensi hii, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyonena. Yaani hakujiweka mikononi mwa yule malaika, amejiweka mikononi mwa Mungu, kumaanisha kama ni Mungu na iwe, kama si Mungu hichi kitu hakitakuwa. Angekuwa Eva, Bwana, kwa nini tupoteze muda? Yaani mimi nimeshakuelewa. Nyie mnaoelewaga haraka, nyie mnaojifanyaga mnaelewa haraka. Katekista, kule si tunaendaga kufuata neno tu. Nenda kafuate neno. We hauko salama. Kwanza kibiblia huna uwezo wa kuchuja mambo. Uwezo huo haukuwekwa ndani yako. Na mimi ninachokueleza sikudanganyi. Huna uwezo wako ni mdogo kuhusu hilo jambo. We kila mtu unamuelewa we. Nyie kila mtu mnampigia makofi. Unamuelewa kila mtu. Sasa hoja yangu leo ni hii, we ni lango. Kupitia wewe wokovu unaingia. Kupitia wewe uharibifu unaingia. Hiyo familia, huyo mume na watoto wako salama kwa sababu ya wewe. Na wanaweza kufa wakahangaika wakaingia matatizo kwa sababu ya wewe. Kwa nini? Usifikiri ninakusingizia. Mithali 14 anasema kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba, bali mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake. Nyumba ni familia, sio matofali. Kwa sababu hiyo, mwenye uwezo wa kuamua familia ikaaje ni wewe mama. Ukiniambia, oh, mume wangu mbishi, mume wangu haelewi, na mimi najiuliza swali, uwezo wa kujenga ulipewa au amekusingizia? Kati ya Mungu na wewe nani muongo? Mungu anathibitisha uwezo huo uko ndani yako, lakini wewe kwa kuwa hujui namna ya kutumia, Ibilisi anapitisha mambo yake. Mimi nimejitahidi kumshauri mume wangu anielewi, mwishowe mume wangu kahamia Airtel. Tatizo sio mume wako kuhamia Airtel. Tatizo sio watoto kuharibika. Wewe hukujua cha kufanya, watoto wameharibika mikononi mwako. Haya, nikuulize swali. Naomba nikuulize hili swali mamangu mpenzi, kokote uliko unakonisikiliza. Naomba nikubali kwamba mume wako mbaya sana. Naomba mimi niungane na wewe kwanza. Naomba nikubali kwamba watoto wako ni wabishi, umetumia akili na nguvu nyingi hawajakuelewa. Naomba nikubaliane na wewe. Mimi nina swali hili. Lawama ulionayo kwa mkeo, kwa mumeo, lawama ulionayo kwa watoto wako, naomba uniambie jambo hili. Hivi mama mkwe wako hakufanya nini kwa mumeo ambacho wewe umefanya kwa watoto wako, ili watoto wako wasije wabaya kama huyo mume wako ambaye unamlalamikia? Nini kibaya mama mkwe wako alichofanya ambacho wewe hutakifanya ili watoto wako wasije wakawa wabaya kama huyo mume wako? Mbona we ni mama mkwe ajaye? Mbona hizo lawama unazotoa kwa mama mkwe wako na wazazi wako, mbona ndo za kesho kutwa za kwako? Kwa nini usitafute mzizi wa fitina? Wazazi wako walikosea wapi? Wazazi wa mume wako walikosea wapi? Wewe unahitaji kufanya nini ili haya yasiwe? Tutakutana kwenye somo lingine linalosema kuhusu msingi. Tutakutana kwenye hilo somo, nitakupa majibu. Nataka nikuambie, hauko salama sana, wala haitoshi wewe kulaumu. Haitoshi wewe kulaumu. Na usifikiri lawama zako zitasaidia au zitakuokoa. Usifikiri hivyo. Usifikiri uko salama sana.
Narudia hii sentence. Hicho unachokilaumu kwa mumeo mbaya sana, nakubaliana na wewe, naungana na wewe, lakini naomba nikuulize tena, nini ambacho wakwe zako walipaswa kufanya kwa mumeo hawakufanya, ambacho wewe unafanya kwa wanao, ili watoto wako wasije kuwa wabaya kama huyo mmeo? Kama huna majibu ya hilo, naomba ukae chini utulie. Kaa chini tukusaidie. Kaa chini tukushauri. Fuatilia mafundisho yetu. Karibu kwenye shule yetu. Tutakuwa na madarasa mazuri. Nimekwishawaambia katika masomo yangu na kwenye matangazo yetu. Angalia vile vipeperushi tunavyovirusha kwenye YouTube zetu. Angalia vinaelekeza, tuna semina, tuna madarasa. Wapi tunafanya? Angalia, vifuatilie vile uvifungue. Tuna namba zetu za simu zinapita hapo. Piga, tafuta hizo namba, uliza maswali. Madarasa hayo yako lini? Usije ukajisingizia eti ulishafunga ndoa ukafikiri uko salama. Kuna watu hawajafunga ndoa wanaweza kuishi vizuri kuliko wewe. Na kuna wengine ambao hamjafunga ndoa, mnahitaji kujiandaa kuyajua haya madarasa, mfuatilie vizuri, msije mkakosea mkaingia kwenye matatizo ambayo wenzenu wameingia. Nilisema kwenye somo lililopita, ukipita njia waliopita wenzako, utafika walikofika, hata kama ulikuwa huendi wanakoenda. Usije ukafikiri wenzako wamefikia hapo ni wabaya na wajinga sana, wewe ndio una akili. Narudia, ukipita njia waliopita wenzako utafika walikofika, hata kama ulikuwa huendi wanakoenda. Na hili ninalililia sana kwa kanisa la Afrika kuhusu malezi ya vijana na watoto, kwa kuwa sisi wa Afrika bado tuna neema ya watu kuja kanisani. Tusipotumia hii nafasi kuinjilisha ipasavyo, huko mnakoona leo watu hawasali, wamepita njia tunayopita. Ukipita njia waliopita utafika walikofika, hata kama ulikuwa huendi wanakoenda. Afadhali wao wana miaka 2000 ya Ukristo, sisi tuna 150, 200, tushachoka, tunaanza kupumulia mashine. Kristo mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu unayefuatilia haya masomo, mwanamke ni lango. Lango ni kitu kinachopitisha, kinachoruhusu vitu kutoka au kuzuia. Ukifunga mlango vitu haviingii, ukifungua mlango vitu vinaweza kuingia na kutoka. Sasa wewe mama ndio wa kujua nini cha kufungia nje, nini cha kufungulia. Vinginevyo unaweza ukafungua mlango vikaingia ambavyo havipaswi kuingia, na unaweza ukafungua mlango vikatoka visivyopaswa kutoka. Mama yangu mpenzi, narudia kusema jambo hili. Kama mume uliye naye, familia aliyotoka haina malezi sahihi, nakubali, sina tatizo na hilo. Kama watoto wako kuna namna wameharibika, kuna mahali hukuweza kuwasaidia, nakubali, sina tatizo na hilo. Lakini nataka kukuhakikishia, ukifuatilia masomo yetu vizuri, bado una njia za kuwasaidia, bado una jambo la kuwasaidia, bado una vitu vya kufanya. Komaa, ulibatizwa na umepata kipaimara, we ni askari hodari, ziko njia za kupita. Kulialia tu sio ufumbuzi. Sijasema usilie, lakini kilio nacho kina matatizo yake. Machozi haya yana matatizo yake. Nitakuonyesha kwenye masomo yajayo. Zaburi ya 56 aya ya 8 inasema, machozi yangu umehesabu kutangatanga kwangu, na machozi yangu umeyatia katika chupa yako. Je, hayamo katika kile kitabu? Kitabu gani? Wewe nifuatilie kwenye masomo. Nitakuonyesha machozi yako yalipo, yanachofanya, yanavyosababisha kuleta misiba humo ndani, ya kiuchumi, ya kiroho, ya hata ya kimwili. Misiba inatokea kwa sababu ya hayo machozi. Nitakuonyesha. Unaweza kufikiri kulia ni sifa. Unaweza kufikiri kulia ni sifa. Unaongea na watu unataka wakuhurumie, umelia. Unapika unalia, unafua unalia, unataka kuua mtu. Machozi yanaweza kuua mtu. Nakubali una uchungu, wewe ni binadamu, umetendewa ubaya, ukatili, nakubali, yamekuumiza, nakubali, lakini wewe ndo mlinzi, wewe ndio lango, wewe ndiye mtu ambaye unatakiwa kuleta majibu, kuleta uponyaji, kuleta amani. Kwa namna gani? Twende taratibu mama, tusikimbize mwenge. Hatuko hapa ili kumaliza, tuko hapa ili kujifunza. Mamangu mpenzi, nakukumbusha wewe ni lango. Sasa lango lina sifa kubwa mbili, japo lina vitu vinne. Sifa ya kwanza ya lango, vitu kuingia au kutoka. Sifa ya kwanza, vitu kuingia au kutoka. Maana yake cha kwanza ni kuingia, cha pili ni kutoka. Hiyo ni sifa ya lango. Lakini sifa ya pili ya lango, lango likifungwa linaweza kuzuia watu wabaya wasiingie, wanaingia wanaopaswa kuingia. Ndio tafsiri ya lango. Kwa hiyo mamangu mpenzi, Hizo sifa kubwa mbili, wewe ndiye unayejua nini kinapaswa ukitoe ndani ambacho sio cha huko, na kama ni cha huko si salama, hicho kitu kitoke. Wewe ndio unapaswa kujua, na namna ya kutoa wewe ndio unapaswa kujua. Lakini linapokuja swala la kuzuia ubaya usiingie, we mama ndo mtu pekee mwenye huo uwezo. We mama ndo mtu pekee mwenye huo uwezo. Na mimi niko hapa kwenye madarasa yetu, tuko tukusaidie mama, tukuonyeshe njia, tukuonyeshe mambo ya kufanya. Mama, hatutaki kutoa majibu mepesi. Hatutaki kutoa majibu mepesi. Mwalimu mzuri wa hesabu hasahihishi jibu sahihi la hesabu, anasahihisha njia. Niko hapa mama, nifuatilie polepole. Baba yangu mpenzi, nifuatilie polepole. Na wewe baba unayenitazama hapa, naomba uwe mwangalifu na hichi ninachokueleza. Ukienda kumkorofisha mkeo, uwe na uhakika mkeo akikorofika anaweza kukuharibia watoto. Uwe na uhakika na hicho kitu ninachokueleza. We baba unayenisikiliza hapa, jitahidi kufanya mkeo awe na amani, kwa sababu ukiharibu amani ya mkeo anaweza kukuharibia familia, anaweza kukuharibia nyumba. Sio anaweza, anaharibu nyumba na ana huo uwezo kuharibu nyumba, kuharibu familia. Sasa ili familia yako ikae salama, hakikisha umefahamu kukaa na mkeo. Hakikisha umejua kutatua changamoto za mkeo. Hakikisha unajua cha kufanya kwa mkeo. Hujui cha kufanya kwa mkeo, hichi ninachokueleza ndicho kitakachokupata. Watoto wanaweza kuhamia Airtel hata kama huna habari. Unaweza kuwa na watoto wanaokuheshimu wakisubiri umalize kuwasomesha, wakisubiri umalize kutimiza wajibu wako kama baba. Ukimaliza kutimiza wajibu wako, watoto wanasepa. Kwa nini? Kwa sababu hujajua cha kufanya kwa mama yao. Unataka kuwapata watoto wako, mpate mama yao. Ukimpoteza mama yao, umepoteza wanao. Na kuonyesha kitu kingine kigumu mbele. Wewe watoto wakijenga chuki na wewe kwa sababu mama yao hajakuelewa na amepanda chuki ndani yao, watoto wako wanaweza kuishi kwenye laana hapa chini ya jua, wakaingia kwenye matatizo makubwa ambayo hayawahusu. Kwa kuwa Biblia yangu kama haijanidanganya, kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 5 na ya 6, Biblia imesema wazi, naye atatangulia mbele katika roho ya Eliya, atageuza mioyo ya wababa iwarudie watoto na mioyo ya watoto iwarudie wababa, kusudi nisije nikaipiga dunia kwa laana. Chuki na uadui ulioko kati ya baba na mtoto au mtoto na baba, automatic huyo mtoto anaingia kwenye laana. Unapomkorofisha mama yao, mama akashikana na watoto, hao watoto wanaweza kuingia kwenye laana kwa kujua na kutokujua. Na nitakuonyesha mambo kadhaa ambayo hawa watoto watayapata kwenye maisha yao mabaya, hawafu waona mtu wa kuwasaidia. Watasali, watafanya novena, watakimbilia kwa manabii wawaombee, kwa kuwa hawajui the source of the problem na hawajui namna ya kutatua tatizo, wataingia kwenye matatizo makubwa sana. Uchumi unaweza ukagoma ukafikiri kwamba wanalaana huku chini ya jua. Uchumi unaweza ukagoma. Nini? Hawajui namna ya kukaa na baba yao. Au we mama umewapandia adui, au we baba umesababisha mama amewaharibu watoto. Kwa hiyo hapa usije ukasema hili somo ni la wanawake. Hata we mwanaume una nafasi ya kumsaidia mkeo kukaa kwenye position ili asije akakuharibia watoto. Mungu nakushukuru, sante kwa ajili ya ndugu zangu wanaofuatilia madarasa haya kokote waliko, kwa kuumia, lakini tunapasua jipu na kuwasaidia kukamua huo usaha waweze kupona. Mungu, naomba unijaze neno lako, nijue namna ya kushirikisha watoto wako, nifundishe kuisema kweli yako kwa uaminifu. Naomba Roho mwema, Roho Mtakatifu, Roho unayetuombea kwa kuugua kusikotamkwa, sawasawa na mapenzi ya Mungu, uwe mwalimu na kiongozi wetu. Na kuomba Mungu Baba wa mbinguni, msaidie huyo baba, amsaidie mkewe, msaidie huyo mama ajue cha kufanya kwa mumewe, saidia hizo familia ambazo kuna faraka, kuna chuki, kuna uadui, kuna magomvi. Mungu, naomba huruma na rehema yako, na damu yako Yesu inaonena mema kuliko damu ya Habili nene mema juu ya kila mtu anayefuatilia semina na madarasa haya. Mungu, naomba ubariki kuingia na kutoka kwake. Naomba uponye mioyo iliyoumia na kujeruhiwa. Naomba uponye familia zilizoumizwa. Naomba uponye uchumi ulioharibika kutokana na maumivu hayo. Naomba uponye kila madhara yaliyojitokeza kwa sababu ya hizo tofauti, kwa sababu ya huo uchungu. Naomba waponye watoto ambao wameingia kwenye laana pasipo kujua, pasipo kutaka, wamejikuta kwa sababu ya tofauti zilizoko kati ya wazazi wao. Mungu, naomba huruma na rehema yako, na wakabidhi mikononi mwako. Naomba upendeleo wanaohitaji kutoka kwako.
Ni katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote, ninaomba na kushukuru. Amina. Ndugu yangu mpenzi, asante kwa kufuatilia. Nimeangalia kwa haraka haraka, tuna viewers zaidi ya 6,000, tunakimbilia 8,000, lakini walio subscribe ni asilimia 18 tu. Maana yake wanaofuatilia masomo zaidi ya 4,800 wanatazama, tena wengine kwa uaminifu, lakini hakuna anaye subscribe. Unapo subscribe unasapoti huduma yetu. Unasapoti huduma yetu. Tunaomba usapoti huduma yetu. Lakini pia unaweza ukatuchangia. Tuna mpango wa kuandaa madarasa, viti, vyombo vya mziki na kadhalika, ili tuweze kufanya madarasa haya kwa watu wengi live. So Mungu wa mbinguni akubariki kwa moyo wa ukarimu. Kutoa ni moyo, na isikusumbue wewe pia huwezi kutoa, una nafasi ya kutoa kwa njia ya kushirikisha neno hili kwa watu wengine kwa kusubscribe au kwa kushare. Tunayaomba ulinzi unaohitaji kwa ajili ya jambo hilo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.